Alipokuwa akisimamia shughuli ya usambazaji wa makaratasi ya mtihani wa KCSE katika kontena ya kuhifadhi mitihani katika afisi ya mkurugenzi wa elimu kaunti ya Machakos, Magoha alishangazwa na uwepo wa maafisa wa NYS katika zoezi hilo. Ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa mitihani hiyo, Magoha amesisitiza kuwa ni maafisa wa polisi pekee watakaoruhusiwa kuilinda mitihani hiyo, huku akiagiza maafisa wote wa NYS kuondoka mara moja.
So rather than just doing your work, stop spending so much energy. Stop spending so much energy in trying to destroy the integrity of the exam as far as the small group of children you have are there. I would want to challenge and charge all the monitors that they are not flower girls. They are supposed to be actively monitoring, assuming that everybody is not trusted.
Na hii ni baada ya kubainika kuwa kuna baadhi ya vituo vya mitihani hususan katika eneo la kaskazini mwa taifa ambavyo vilipanga njama ya kuhitilafiana na karatasi la pili la mtihani, swala lililopelekea Magoha kusisitiza uwepo wa maafisa wawili wa polisi katika kila kituo.
And this emphasizes the need for at least two armed policemen to ensure that one of those policemen is constantly with the examination. We are Kenyans, and let's not pretend that we don't know what can happen to the integrity of this examination. Up to now, we are firmly in control.
Hata hivyo, Magoha ameshikilia kuwa wapo imara kuhakikisha kuwa hakuna visa vya udanganyifu wa mitihani mwaka huu, huku akitoa onyo kali dhidi ya wale wanaopania kuiba mtihani na hususan wale watahiniwa wanaowalipa watu kuwafanyia mitihani kwa niaba yao.
We are also aware that people are also trying to peddle fake papers, and the gullible center managers are engaging them. Let me warn those who want to destroy our children, especially in the refugee camps, where they think that they have unfettered access to do whatever they want.
Wakati huo huo, wanaosimamia mtihani huo wametakiwa kuwa macho ili kuhakikisha mtihani huo unafanyika kama inavyohitajika.